Mradi huu mwanzo ulikuwa ujengwe kwa takriban shilingi bilioni 2. Mimi namshukuru sana mkurugenzi pale, namshukuru sana technical manager, nashukuru wafanyakazi wote wameweza kujenga mradi huu. Sasa nafikiri tumetumia mpaka sasa hivi bilioni 1.1, bilioni 1.2, na naamini mradi huu baada ya kumalizika tutaweza kusevu takriban milioni 800. Kama tungalimpa mkandarasi leo, kama nilivyosema asubuhi, mradi huu ungalijengwa zaidi ya bilioni 2, kwa sababu ile engineering estimation kwanza ilikuwa ni bilioni 2. Kama angalikuja mkandarasi angalikoti bilioni 2.5. La kwanza. La pili, kama angalikuja mkandarasi asingaliweza kujenga mradi huu kwa miezi 6. Mradi huu ungalijengwa zaidi ya miaka 2. Hakuna mradi wowote nilioutembelea mimi amejenga mkandarasi kwa muda wa miezi 6. La tatu, mradi huu hata vifaa vyenyewe tuna hakika navyo, tumechukua kwa supplier ambao tunafahamu, tumechukua viwandani moja kwa moja, na matokeo yake vifaa hivyo vina ubora unaostahili. Kwa vile mimi nawaomba tu wenzangu wataalamu, tuendelee tukamilishe mradi huu haraka ili wananchi hao waweze kupata maji. Kuna vijiji vingine kama alivyosema Mheshimiwa DC, navyo lazima tuvipelekee maji. Yapo maji ni mengi na hela ipo, tutawapelekea naweze kupata huduma ya maji safi na salama. Ninaomba watu wa Wizara ya Maji, naendelea kuwaomba tena, tuwe wazalendo, tuwe waaminifu, tuwe watu tunaobadilika, tuwe watu tunaona mbele. Kama ingalikuwa taratibu za kizamani, miradi hii singalijengwa leo. Lakini naomba tuendelee na utaratibu huu, tuachane kwa kiasi kikubwa na makandarasi, twende kwa makandarasi tu kwenye ile miradi ambayo sisi hatuna uwezo nao. Tenki hili leo tumelijenga. Ukenda Morogoro tumejenga tenki kubwa lenye uwezo wa ujazo wa lita milioni 2, haijawahi kutokea. Naamini mamlaka hizi za maji pamoja na wizara yenyewe tuna uwezo wa kujenga hasa tenki la milioni 6 tunaweza kulijenga. Naomba tu mimi tuendelee kuhakikisha kwamba tunatumia elimu yetu vizuri na tunafanya kazi, na sisi kwa upande wa serikali tutaleta hela na tutatatua machangamoto zote ambazo zinasababisha miradi hii ichelewe. Mimi nimefarajika sana, najua leo niko happy, tumefanya kazi kubwa Wizara ya Maji. Najua kuna wengine naendelea kusema ilikuwa hili jambo hawalitaki, lakini waelewe hapa tunapofika hatuwezi kurudi nyuma tena. Mwendo ndio huu huu. Serikali hii ya awamu ya tano chini ya Dr. Magufuli najua atakwenda na utaratibu huu, na ndio ametuelekeza na utaratibu wa Force account kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama.